Ya kuweka LEDs kwa gari. Hizi ndio LEDs, kama inaitwa LED stripe. So LED stripe kwa kuweka kwa gari nitakuonyesha vile unaweza weka. Gari mingi safari hizi, gari mingi mpya huwa ziko na LEDs, lakini gari za zamani haziko na LEDs. Kwa hivyo kama kuna gari ambayo ni ya kitambo kidogo, si ni model, usiteseke kwa nini huwezi kuwa na LEDs, kwa sababu LEDs huwa zinapendeza kwa gari. Kwa hivyo ujue unaweza kuweka LEDs, bora uwe ni mtu ambaye unataka kujishughulisha, ama kama una pesa za kutosha unaweza peleka kwa fundi akakuwekea LEDs. So LEDs kawaida ikija kama roll kama hiyo, kuna mahali unaonyeshwa unaweza kata ile size unataka alafu ukachomelea. Kwa hivyo kufanya video kwa fupi, nilikuwa nimeshakata zangu na nimeshazichomelea. Kwa hivyo ni wewe pia utajifanyia kama unavyotaka. Alafu kitu muhimu ujue design ya taa za gari yako nani unataka kuziweka vipi. Kama mimi imebidi ninunue hii board ya kutengeneza circuit ama circuit board, lakini haijawekwa kitu. Kwa hivyo mimi nimeikata size ile ya kutosha, nimepima light zangu, hii ndio size nataka. Alafu LED zangu ndio hizi, nimeshakata ile size nataka, nimeshachomelea waya, nimechomelea waya, nishakata nataka sita design ile nataka. Kwa hiyo sasa ni kuzibandika tu hapa. Nishazibandika, tuseme ona kama project ya kwanza nimeshafanya, hii ndio ya pili. Ya kwanza the finished product inakuwa hivi, yani ikimalizika inakuwa kama hivi. Alafu sasa unaziweka kwa gari zitakuwa zinapendeza. Alafu hii hapa ni ndogo kwa sababu lights zangu huwa kuna iko na nini tatu, so hizi mbili huwa zimeshikana, alafu juu kuna moja peke yake ambao huwa ni brake lights. No, hii inakuwa ni flasher ama indicators ama signal, inategemea mnahitaji kule huko. Alafu hapa pana brake light na pana running lights, hii ya kuwa kama ni usiku ule zinaonyesha. So ushafanya moja kama hii, so kimimi itakuwa tu ni ku repeat kile nimefanya kama hii. Unaona una align pale unataka kama hivi, and then unaibandika tu. Huwa kawaida inakuja na double sided tape huko nyuma, kwa hivyo una pin tu alafu unaifanya vile inakuwa. Kwa hivyo nita stop hii video ama tufanye hivi. Okay, wacha tufanye hii moja. Sasa unaangalia, unahakikisha zikuwe sawa ndio ikuwe kazi moja professional. Kwa hivyo unahakikisha zote zinafanana. Kwa hivyo hii yangu ni ya left side, left light upande wa kushoto, hii ni upande wa kulia. Kwa hivyo nataka ikuwe the same, unaona. Kwa hivyo ni kuiwekelea tu hapo hivyo, nailinganisha, unaona hapo hivi. Alafu usijali habari hii silicone, nimeweka silicone kwa sababu kuzuia hii waya niliyochomelea zising'oke, kwa sababu kuzichomelea ni shida sana. Kwa hivyo kama unajua kuchomelea utachomelea, kama hujui itabidi utafute mtu wa kuchomelea. Lakini ni kazi moja rahisi sana. Kama unayo gun jifundishe kuchomelea. Kama hauna na unaona ni shida tena kununua gun, labda hutaitumia tena wakati mwingine, haina shida. Unaona? Alafu unawekelea waya hapo, unahakikisha unafuata kama za zingine kabisa. Kwa hivyo waya yangu inaingia hapo, ndio ziko uniform, zisikuwe kazi ya kichali. Hata kama si professional, lakini kazi sionyeshe kama si professional amefanya. Ujaribu inavyowezekana ikuwe kazi nzuri. Kwa hivyo unaona, kwa hivyo ukishapini ya kwanza kama hiyo, alafu zote unazifuatiliza. So mimi niko na stripe sita, tano zimebakia, nitazifanya kama hizo. Kwa hiyo nitastop hii video, alafu Nitakuonyesha vile ikimalizika project yote, alafu tuziwashe. Okay, hapa tushafanya setting sasa, zangu zimeisha. Kama unavyoona kuna mbili alafu na mbili. Kwa ufupi, kulingana na gari yangu ilivyosetiwa, hii ni mbili ni brake lights, alafu hizi ni indicators, alafu brake light na back lights ziko pamoja kwa sababu kulingana na vile gari imetengenezwa ziko kwenye boksi moja, alafu indicators ziko mbalimbali. Kwa hivyo hapa niko na left na hii ni right. So hii ni brake light plus back light na hii the same. Alafu niko na signal ya left, signal ya right. Sasa kilichobakia ni kufanya testing, na kama unavyojua hizi ni 12 volts. So 12 volts niko na adapter hapa, tazitest ndio tujue mbivu na mbichi. Alafu wiring pia nimefanya kama unavyoona, niko na waya mbili kwa sababu hizi ziko sita, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Alafu 1 naruka moja, 2 naruka moja, 2 itakuwa ni brake lights, alafu 1 naruka moja, 1 naruka moja itakuwa ni just normal backlights. Kwa hiyo tutafanya testing hapa sasa ndio tujue mbivu na mbichi, kama connection iko sawa ama kuna matatizo ndio tuweze kurekebisha. Okay, so wacha tuanze na hii left. Kawaida positive ni katikati. Alafu by the way hizi LEDs huwa ziko sensitive na polarity, ukiweka polarity makosa haziwaki. Unaona? Kwa hivyo unaona hapo tatu zinafanya 1 katikati ifanyi, 2 katikati ifanyi, 3 katikati ifanyi. Kwa hivyo tukiweka hiyo nyingine itafanya hii, hii na hii. Okay? Kwa hivyo hiyo connection ya kwanza iko sawa. Positive katikati, alafu tunaweka tena. Unaona? Kwa hivyo sasa inafanya 1 2 3. Hii ya kwanza ifanye, ya pili ifanye. Okay? Tuende kwa hii nyingine. Nyingine nayo inafaa ikuwe the same thing. Hii ni positive, alafu inafaa ifanye ya kwanza inaruka, ya pili inafanya ruka, alafu inafuja tatu inafanya. Natoa. Alafu tunaenda hii nyingine, tuone nani nasemaje. Usitumie meno, mimi ni professional. Alafu tunaona pia inafanya. Kwanza inaruka, pili inaruka, tatu inaruka. Haya, hizo ziko sawa. Tuangalie brake lights zetu. Brake lights, I mean indicators. Setting inaweza kuwa tofauti na gari yako, lakini hii ni kulingana na gari yangu vile iko. Kwa hivyo sikujalisha setting, muhimu ni functionality venye zinafanya. Wacha tuelekeze upande huo ndio uweze kuona zinafanya. Kwa hivyo itakuwa ni indicator, itakuwa inawaka hivi. Okay, na hii nyingine indicator zingine hizi za nini nazo unaona zinafanya. Kwa hivyo kazi yetu kufikia saizi hapo imeisha. Kama unavyojua niko na left signal, right signal, right left brake light and running lights, na right brake light na running light. Sawa. Kwa hivyo next tutafanya video nyingine ya kuona sasa venye tutaziweka ndani ya ile cover ya taa kwenye gari. Otherwise, hope umesoma kitu. Mpaka baadaye. Haya, sasa project ya leo nitaonyesha jinsi ya kufungua taa za gari kama unataka kuweka LED ama unataka kufanya chochote kwenye taa za gari. Watu wengi wajua wafikiri hizi taa haziwezi funguka, lakini hizi taa huwa zinafunguka. Naona hii ni taa yangu, ni ya gari GMC.
Gari yangu ni GMC. So unaweza ona hapo pia kuna label labda imeandikwa made in USA bla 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 GM. Unaona hapo chini kuna GM, hiyo inamaanisha General Motors. Sasa ni taa nimezitoa hapa, huwa zinaingia hapo, alafu hii ndio bodi yenyewe ya taa. Sasa nataka kuzitoa ndio ni fix LED. Sasa kutoa hizi taa inataka huku kando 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 kando, kama unavyoona huku huwa kumewekwa glue. Glue yenyewe huwa ukitaka kuinini, ukitaka kuifungua ni lazima utumie heat ama mvuke wa moto. Kwa hivyo kuna option mbili, kuna kitu kinaitwa heat gun unaweza tumia kupitisha huko kando kando, ukihit kando kando mpaka hiyo gamu yayuke, alafu utoe. Kitu cha pili, watu wengine weka kwa microwave ambao ni kama unaiset microwave to 200, kama 200 to 250 degrees, alafu unaweka hii ndani. Lakini hiyo method sijui, kwa hivyo ukitaka kujaribu hiyo research mwenyewe. Yangu nitakuonyesha, mimi natumia method ya tatu, natumia hair dryer. Hair dryer pia ina heat ya kutosha, kama una hair dryer mzuri inaweza heat ya kutosha kuyeyusha hiyo glue. Kwa hivyo mimi zangu natumia hair dryer. Kwa hivyo leo nitakuonyesha vile tani, kwa sababu hutaki hii kioo ya nini, hutataka kuhit direct kwenye hii kioo, juu hii kioo inaweza vunjika ama inaweza haribika. Kwa hivyo kitu muhimu ni uhit kama unaweza away from the kioo. Yangu naweza kwa sababu kioo iko kwa nyuma. Kuna gari zingine kioo iko hauwezi iepuka. So kikwangu mimi nitaweza. So kitu unaweza fanya ni una heat. Ukitumia hair dryer kama hivi inabidi utumie muda mwingi sana kwa sababu hair dryer haina nguvu za kutosha. Kwa hivyo na heat kama labda dakika kama 10 hivi polepole, una heat mahali pamoja, ukisongeza kidogo polepole. Itachukua muda, lakini ni njia moja nzuri ambayo haitakuharibia kioo wala haiko riski kama kutumia microwave. Juu microwave ukiweka kama heat nyingi itaharibika. Kwa hivyo microwave mpaka ufanye research ya kutosha ujue uweke kwa muda gani, kwa moto kiasi gani, lakini hii unafanya mpaka time ile unatosheka, unajaribu, unaona bado una heat tena, unajaribu. Sasa nitaizungusha huku kote kwenye ambako kioo imeshikana na hii bodi, lakini kwa madhumuni ya kurekodi ndio tusichukue muda mwingi, nitazima hii video alafu nifanye hii yangu, alafu baadaye tutaiona wakati naifungua, sawa? Okay, sasa yangu nimeshaihiti vya kutosha na sasa imeanza kufunguka. Ukiangalia hapa hivi nimeshatia screwdriver hapa, ndio nitaanza kufungulia. Lakini sasa siwezi kushika hii simu, unaona hapo sasa gamu imeayuka hapo, naweza kunini. Sasa hapo unafanya polepole, usivunje. Polepole polepole, unaingiza screwdriver mahali, unafungua unafungua mpaka yote inatoka. So hivyo ndivyo inavyotoka. Nitamaliza kutoa alafu nitakuonyesha vile inakuwa. Sasa yangu nimeshaitoanisha, hiyo ndio hiyo hapo kando. Tunaona kuna glue hapo kando kando. Na hii ndio reflector. Ilikuwa ina taa tatu hapa. Hapa ilikuwa pana indicator, signal ama flasher. Hapa pana brake light, hapa pana running light ama normal light. Alafu ni reflector. Hii ni GMC Envoy 2003. Okay? So unaona na hii ni glass yake, nimeshazitoanisha. Poleni sana kwa sababu ya sauti, unasikia kuna kelele ya magari. Niko nyumbani na nimekaa balcony kwa sababu kwa nyumba watu wamelala, ni alfajiri pale niko, na hiyo inaitwaje, hair dryer ilikuwa na kelele sana, nasema ibidi nifanyie kazi balcony. Unajua sina workshop, mimi ni mtu wa kufanya kazi mwenyewe zangu polepole tu.
Sawa, kwa hivyo sasa tutaenda kuzisafisha hizi, tunaziona ziko na mavumbi, zimekaa kwa gari miaka yote hizo, ziko zimejaa mavumbi. Kwa hivyo ndio kuzisafisha, alafu sasa tu install, tupachike hizo LEDs, alafu nitakuonyesha venye iko. Sasa tumeshasafisha, tumerudi wacha sasa. By the way, hii ndio kitu ya kushikilia zile taa ama light holder, bulb holder. So hii inaingia kwa nyuma huku, acha tugeuze juu nimeshikilia video na mkono mmoja, sina stand. Hapo hivyo. Alafu hii kwenye hizo tundu hii inaingia hapo, taa ya kwanza, ya pili na ya tatu, hivyo ndivyo inaingia. Unaona kuna taa hapa juu, kuna hapa chini na kuna hapa chini, alafu inakuwa hivyo, ukigeuza hivyo ndio inakuwa. Kwa hivyo sasa hizi ndio tunatoa, tunataka kuweka LED. Naona kuna matundu sasa. Sasa inakuwa hivyo. LED zetu tulizotengeza ndio hizi hapa. Sasa hii nataka kuiweka hapo na hii tunataka kuiweka hapa, ambayo hii ndio itakuwa ya moja ni brake lights, tatu zitakuwa brake light kama tulivyotangulia kusema tulipotengeneza hii nini, itakuwa moja inaruka moja, alafu ya pili inaruka, alafu ina, kwa hivyo ni tatu, 1 2 3 zitakuwa ni brake lights, alafu 1 2 3 zitakuwa ni back lights, tail lights. Alafu hii ni tunahitaji flasher ama signal ama whatever you call it, venye naziita kwenye huko. Kwa hivyo hii tutaiweka hapa. Kwa hivyo zitakuwa ni na stafani. Kwa hivyo wacha mimi nizi arrange, nizi set. Kwa hivyo nyumba yako ya taa ni tofauti na yangu. Kwa hivyo wewe zako utazitengeza kulingana na venye taa zako zinafanya kazi na venye nyumba yako ya taa imetengenezwa. Hii inanifiti mimi. Kwa hivyo usiigize vile vile kabisa mimi nimefanya zangu. Weka design yako, inaweza kuwa labda zako unaweza zifanya zikakuwa arrow ama unaweza zifanya zikalala hivi ama unaweza zifanya zikakuwa round. Fanya design yako. Hii ni yangu kulingana na taa, na nyumba ya taa zangu vile inakaa na zita function vile mimi nataka. Kwa hivyo hizi zitakuwa ni signals, hapo kutakuwa na brake light na kutakuwa na tail light. Kwa hivyo acha ni set alafu tutaendelea. Okay, sasa naona nisha set LED zangu hapo kama nilivyotangulia kuambia. Hii ni signal lights, hii itakuwa brake light plus tail lights. Naona nime fix hii kando kando, hii ni silicone ndio inazi hold, just kutaka kutoboa tundu kwa screws in case kutengeneza siku zingine nataka kuweka kitu kingine ndio sikuwe kuna matundu matundu. Kwa hivyo nimeweka silicone kando kando. Na pia ukiweka glue, usiweke glue ambayo ni permanent, usiweke like super glue au Araldite, weka kitu ile ambayo unaweza kuitoa siku ukihitaji kuitoa. Alafu kama kawaida ni lazima waya kwa nyuma. Kwa hivyo kwa hii nini yetu sitaki pia kutoboa tundu kwa hii nini. Kwa hivyo nimeifunga, alafu one nikazitoa kwa hapo kando kama unavyoona on the sides. So hizo waya ndio zitaenda at the respective outputs. Yeah, like I promised, nisema nitaonyesha penye itakuwa na ndio hiyo hapo sasa. Hii ni pale taa zinaenda, alafu hii nimeshaiseti, nishafanya wiring yote neat, it looks clean. Hii ni upande wa right. Headlight yenyewe ndio inakuwa hivyo, alafu hii ni light ya left imefixwa hapo hivyo, na pia wiring yake nimeifanya iko neat, so it's now good to go. Wacha tuzifix alafu tuone venye zinawaka. Okay, sasa hizo ni brake lights. Brake lights zinafanya na upande wa right, hiyo inawaka loud and clear, iko sawa sana. Na hiyo upande wa left sasa ndio hizo zinafanya kama unavyoona, beautiful. Na hiyo ni ya upande wa right, Washa brake lights, tail lights na hazards. Na huku upande wa right pia kuna waka brake light, tail lights na hazards. Kwa hivyo tumehakikisha ziko sawa. Kwa hivyo sasa hizi ni kuzifunga tu hapa na mchezo umeisha. Kwa hivyo hapa LED zetu ziko sawa, ready to roll. Okay, kama unavyoona nishazifunga kwa gari. Kama nilivyowaambia gari yangu ni GMC Envoy XL. Hii ni upande wa kulia, nafanya kazi vizuri, no doubts. Alafu hii ni upande wa kushoto pia inafanya kazi. Tunaona hapo inasema Envoy Team 254 na hazards zinawaka. So that's my ride na iko sawa sasa kuenda poa.